Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, baada ya.
Idara maalum za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ni miongoni mwa taasisi zilizomo ndani ya Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum, ambazo majukumu yake makuu ni kusimamia ulinzi na usalama katika nchi. Lakini pia idara hizo zinazoundwa na vikosi vitano ambavyo ni Kikosi Maalum cha Kuzuia Magendo KMKM, Chuo cha Mafunzo, Kikosi cha Zimamoto na Uokozi, Jeshi la Kujenga Uchumi na kikosi cha Valantia, ni kutoa huduma za kijamii, uzalishaji mali na masuala ya uokozi wa maisha ya watu na mali zao.
Oh kayanda mama, oh kayanda.
Halo, habari zenu? Wazima? Wanafunzi hawajambo?
Dolile, amba dolile, dolile, amba dolile mama, amba, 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 dolile, amba dolile, dolile, amba dolile.
Jeshi la Kujenga Uchumi JKU limeanzishwa kwa malengo matatu makuu. Kwanza ni kuwalea vijana ili kuwajenga kuwa wazalendo wa nchi yao,
Mnachofundishwa hapa, ukiondoka ondoka nacho ukajiendeleze unakoenda, sawa eh? Na jitihada zako ndo zitakazokufanya tukihitaji sisi wale kuwaajiri humu tukuchukue wewe. Kwa hiyo fanyeni jitihada, sawa eh? Tekelezeni mafunzo mnayofundishwa, sawa eh?
kuwapatia elimu ya ufundi stadi,
Oh kayanda mama, oh kayanda.
na tatu ni kuhamasisha kushiriki michezo ikiwa ni sehemu ya kuimarisha afya zao. Mkuu wa Jeshi la Kujenga Uchumi JKU Kanal Makame Abdalla Daima anaelezea jinsi ya utekelezaji wa majukumu hayo sambamba na kutolea ufafanuzi baadhi ya miradi iliyoanzishwa na utekelezaji wake.
Kuwapatia elimu vijana hao uzalendo na mafunzo ya ukakamavu. Pia hupatiwa mafunzo mbalimbali, stadi za kazi, ikiwemo kilimo, ufugaji, ufundi kwa skuli yetu ambayo ipo Mtoni pale, uvuvi na vile vile elimu ya ufundi ambayo inajumuisha mafriji wanatengeneza pale skuli yetu ya Mtoni, umeme na vile vile ufundi bomba au wengine wanasema ufundi mchundo, pia wanapata mafunzo hayo kwenye skuli yetu ya JKU hapa. JKU imefanikiwa kwa kiasi kikubwa katika utoaji wa mafunzo haya kwa vijana wa taifa letu la Zanzibar na hata wakati mwingine wa Tanzania, kwa sababu ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na vijana wa Tanzania, wa Kitanzania, wa Tanzania bara pia wana fursa ya kupata mafunzo hayo, lakini lengo na madhumuni ni vijana wa Zanzibar. Pia kukuza uchumi wa nchi kupitia miradi mbalimbali ya uzalishaji. Kama ninavyosema, Jeshi la Kujenga Uchumi, theme kubwa pamoja na vijana kujenga uchumi wetu wa Zanzibar. JKU imefanikiwa kuanzisha miradi mingi ikiwemo ya kilimo, kilimo cha mboga mboga. Tunalima tungule, tunalima pilipili boga, cabbage, bilingani, mchicha. Lengo na madhumuni mbele huko tunakokwenda, Tujiridhishe au tuweze kuilisha Zanzibar, tuache na tegemezi au kuagiza mboga mboga kutoka Tanzania bara. Jeshi la Kujenga Uchumi pamoja na ulezi wa vijana pamoja na kilimo, pia Jeshi la Kujenga Uchumi tunahusika sana na mambo ya afya. Tuna hospitali makao makuu ya Saateni pamoja na vituo vidogo vidogo ambavyo viko kwenye makambi yetu. Hospitali hii ya Saateni inahudumia wananchi, kwanza watumishi wenyewe, pia inahudumia wananchi au raia waliotuzunguka, na kwa sasa imekuwa ikihudumia wananchi wengi sana katika maeneo hayo, na baada katika maeneo haya ya Saateni na majirani hapa, na hasa baada ya kufanyiwa ukarabati kwa hospitali ya Shauri Moyo na hospitali ya kwa Mtipura. Hizo hospitali zinafanyiwa ukarabati, kwa hiyo wananchi wengi wamekuwa wakijitokeza kuhudumiwa na hospitali yetu kuu ya Saateni JKU. Pia tumekuwa tukishirikiana na madaktari katika kufanya operation mbalimbali katika hospitali yetu hii. Tunafanya operation za koo, tunafanya operation za pua kupitia wataalamu wetu watumishi wa JKU, ambao wakati tunaanzisha JKU au mapema miaka 1119 hapa JKU ilikuwa na madaktari 7 tu. Kwa sasa hospitali yetu ina madaktari 30 ambao wanajitosheleza, na hivi ninavyosema tuna madaktari 4 ambao wamekwenda kusoma elimu ya juu kuchukua digrii ya pili ili kuja kuhudumia wananchi vizuri na kukuza uwezo wa hospitali yetu. Kama mnavyoona hospitali yetu ilikuwa na jengo dogo nyuma hapo. Sasa hospitali yetu tumeamua kuiboresha na kuijenga. Tunaijenga kwa nguvu zetu wenyewe wana JKU. Hospitali hii tumeijenga ili kuweza kuhudumia wananchi wengi zaidi na kupata huduma bora. Nende kwenye upande wa skuli yetu ya Mtoni. Kama nilivyosema, pamoja na huduma za vijana kuwahudumia kwenye ujasiriamali, pia tuna skuli JKU, tuna skuli ya muda mrefu ambayo ni kimbilio ya wananchi wengi. Shule yetu hii mwaka jana tulipofanyisha interview shule ya ufundi tu, walijitokeza vijana hawazidi 300, wakati idadi yetu ya kuchukua ni vijana 800. Lakini kwa sasa mwaka huu 21-22, baada ya kuitisha interview kwenye shule yetu ya ufundi, wamejitokeza zaidi ya vijana 2258. Muone hapo uwezo wa skuli yetu na ubora. Na hapo tunahitaji vijana 800 tu. Ni vyema napo serikali kutuboreshea skuli yetu na kutuongezea ikiwezekana hata budget, ili tuweze vijana wengi wa Kizanzibari wapate mafunzo ya ufundi kwenye skuli yetu ya JKU. Na sio ufundi tu, skuli ile pia inachukua vijana kuanzia form 1 hadi form 4. Mwaka jana vijana waliofanya interview walikuwa 225 kuingia form 1. 2021 hii wamefanya vijana 225. Lakini mwaka 21-22 mwaka huu vijana waliojitokeza kufanya interview ni vijana 732. Sasa tuone kimbilio la wananchi kwenye skuli yetu ambayo inatoa elimu bora. Na vile vile, na hili pia nitaiomba serikali itusaidie ili tuwachukue vijana wengi wapate elimu bora, kwa sababu kwa sasa vijana wengi wanakosa nafasi kwenye skuli ya JKU.
Kanali Makame Abdalla Daima pia akaelezea malengo na matarajio ya baadaye ya kikosi hicho.
JKU tuna malengo mengi sana ya mbele, pamoja na uwezo wetu wa kujenga majengo haya wenyewe. Kama mnavyoona jengo ambalo nipo mimi La ofisi kuu ya Saateni. Jengo hili limejengwa na mafundi wetu wa JKU ambao wana uwezo. Pia tuna skuli yetu ya Mtoni pale ya ufundi, au ni mafundi wetu tumejenga wenyewe kwa bajeti ya serikali. Tunashukuru sana Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa kutuwezesha na tunaomba isituache mkono. Pia tuna majengo Pemba huko. Pemba tuna majengo ya Msahani. Kuna majengo kule ambayo ni kwa ajili ya kulala vijana wetu hao wa kujenga taifa. Majengo mazuri ambayo kidogo kulikuwa na ucheleweshaji, lakini baada ya kuapishwa mimi nimefanya jitihada zote kwa kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Majengo hayo sasa yamekwisha. Tunashukuru sana Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa kutuwezesha na sisi tuko tayari kufanya. Vile vile nikirudi nyuma, tulikuwa tunatumia uzalishaji niseme wa kienyeji. Sasa kwa mwaka huu tunataka tutoke huko, tutoke kwenye uzalishaji wa kienyeji au kwenye kilimo cha kienyeji, twende kwenye kilimo cha irrigation ambapo tutaweza kujitegemea. Kwanza kujitegemea kama Jeshi la Kujenga Uchumi, ambapo tuna vijana sasa hivi tunapata bajeti ya serikali. Maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi ametuagiza vikosi lazima tuweze kujitegemea. Sasa tunataka tuanze JKU vijana hawa ili kuisaidia serikali bajeti ambayo inatuletea iende sehemu nyingine au tuipate kuboresha mambo mengine ya juu zaidi na kuisaidia serikali yetu kujenga uchumi ambao uchumi wa bluu Mheshimiwa Rais ambaye ametuagiza lazima kila mwananchi ashiriki na uwe na tija. Kwa hiyo tunataka tutoke huko kwenye uzalishaji wa kienyeji tuende hata mifugo, tuende kwenye mifugo ambayo tutafuga kisasa na kuwa na tija. Tunataka tutoke hapo tuboreshe ufugaji uwe wa kisasa ili uwe na tija, tuweze kuhudumia wananchi wa Zanzibar, kwanza kwenye kuku, kwenye ng'ombe, maziwa, wananchi wayapate ndani ya Jeshi la Kujenga Uchumi. Tuna miradi mbele yetu. Miradi hiyo tutaitekeleza kwa nguvu zetu zote. Baada ya kukamilisha taratibu, tuna majenzi ya ofisi zetu Wawi, tuna ujenzi wa ofisi Bambi, tuna ofisi Chambani. Kwa hiyo ofisi hizo tunazijenga wenyewe kwa bajeti ya serikali yetu tukufu ya Mapinduzi ya Zanzibar, na tutazifanya kwa ubora uliotukuka. Na malengo yetu hatuishii hapo tu, pia wenyewe kama Jeshi la Kujenga Uchumi, kwa sababu tunajenga uchumi, lazima tujiongeze kuisaidia serikali yetu. Malengo makubwa hivi ninavyokuambieni, na program ya kujenga sheli hapo Mtoni School. Tujenge sheli hiyo ili tuongeze uchumi wa JKU na serikali yetu ya Mapinduzi Zanzibar. Kwa hiyo hilo lengo lipo na inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia tutafanikiwa. Vijana wamehamasika kuingia JKU kuja kujenga taifa lao, kwanza kuja kusoma uzalendo na kupata ujasiriamali ambao tunautegemea kwa nchi yetu, na vijana watoke JKU wakiwa wakakamavu, wakiwa wajasiriamali na wakiwa wamejenga uchumi wa nchi yao, kwa sababu kuja kwao huko manake akilima mboga mboga hizo, akijenga sehemu ya majengo, manake anaupaisha uchumi wa Zanzibar.
Oh kayanda mama oh kayanda.
Kikosi cha Valantia.
Kikosi cha Valantia KVZ ni kikosi kinachotekeleza majukumu yake ya kuwajenga ukakamavu na umakini maafisa na askari wake kwa kuwapatia mafunzo mara kwa mara. Mkuu wa kikosi cha Valantia Luteni Kanali Saidi Ali Shamhuna anaelezea jinsi ya uendeshaji wa mafunzo hayo.
Tunapenda kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa jitihada zake za kuweza kuinua uchumi wa nchi yetu na kuipa thamani kubwa sana vikosi vyetu vya ulinzi na usalama ama vya idara maalum, hasa ukizingatia toka alipoingia madarakani mafanikio mengi mazuri yameonekana. Mfano, kwenye kikosi changu cha KVZ tumepata nafasi ya maafisa na askari kuhudhuria kozi mbalimbali za kijeshi na za kiraia, kuweza kuendeleza ustawi wa maafisa na askari wetu, lakini vile vile kuweza kumalizia miradi kwa wakati.
Amesema kikosi hicho pia kimekuwa na jukumu la utekelezaji wa miradi ya kuimarisha makazi ya askari na ujenzi wa afisi na pia kuelezea umuhimu wa kuwepo kwa viwanda vya ushoni vya idara maalum viliopo katika makao makuu ya kikosi hicho Mtoni.
Ninapoongelea masuala ya miradi, kwa upande wa Pemba tuna miradi yetu ya nyumba ama ofisi ya makao makuu ya zoni ya Pemba Ndugu Kitu na mahanga yake, pamoja na hanga ambalo linajengwa Pujini, kambi yetu ya Ndugu Kitu, ofisi kuu ambayo ya ghorofa moja kwa ajili ya matumizi ya kiofisi. Lakini vile vile mategemeo yetu kwa mwaka huu 21 22 tunategemea vile vile kujenga ofisi na mahanga katika zoni ya Kaskazini Unguja, eneo la Mtoa Maji, lakini vile vile kujenga ghorofa ama kujenga ofisi eneo la Muyuni zoni ya Kusini, na vile vile Kikungwi. Maeneo hayo kidogo hali ya makazi ya maafisa na askari sio nzuri, lakini kupitia serikali ya awamu ya 8 chini ya uongozi ya Dr. Hussein Mwinyi zimetolewa fedha nyingi tu kwa ajili ya kufanikisha malengo hayo, kuhakikisha kwamba askari wake wa idara maalum wanakaa katika mazingira bora na mazuri. Matarajio yetu kwanza ni kutoa ushirikiano zaidi katika watendaji wetu wa viwanda vyetu hivi vya idara maalum. Viwanda hivi vitasaidia sana kwa serikali kupunguza gharama katika ununuzi wa vifaa, hasa tunaposema vifaa na maana viatu na uniform kwa askari wake. Vitakuwa vinauzwa viatu kwa bei rahisi na uniform vile vile itakupatikana kwa urahisi zaidi. Na nitumie tu platform hii kueleza wananchi kwamba viwanda hivi havitazalisha vitu vya kijeshi peke yake, lakini kama kiwanda cha ushoni kutoka kuna shona nguo mbalimbali za kijeshi na za kiraia. Hali kadhalika kwa upande wa kiwanda cha viatu vile vile kutoka kuna uzalishaji wa viatu vya kijeshi na vya kiraia, na inawezekana pengine bei ambayo ipo madukani huko mitaani inaweza kawa kubwa kuliko bei ambayo iko katika viwanda vyetu. Kama swala la viatu, kutakuwa na viatu ngozi ambayo itakuwa ni original, tofauti na maduka mengine. Lakini vile vile matarajio yetu kwa mwaka ujao, hapa KVZ tuna hospitali ambayo inatoa huduma kwa askari na wananchi wanaotuzunguka eneo hili, lakini tumeona kwamba mahitaji ya kupata huduma ya afya imekuwa ni kubwa zaidi kulingana tofauti na hospitali ilivyo. Kwa hivyo tumekusudia hospitali yetu kuitanua zaidi ili kupunguzia mzigo hospitali zetu za serikali na kurahisisha kupata huduma, kwa sababu tunatakiwa tuwe karibu sana na wananchi. Kwa hivyo wananchi wa eneo la Mtoni pamoja na Mwanyanya wanakaribishwa kuja kupata huduma ya afya. Tuna wataalamu wa kila aina, isipokuwa tu wataalamu wa masuala ya operesheni ndio watatolewa hospitali kuu ya rufaa ya serikali, lakini matibabu mengine yote yanapatikana Hapa hospitali yetu ya KVZ Mtoni. Lakini vile vile matarajio yetu mengine makubwa sana ni tumesema kwamba tuna mpango wa kutanua basi za kambi zetu za jeshi, zoni ya kaskazini na zoni ya kusini, kwa sababu tayari 2020 2021 tumemalizia mradi wetu wa kutengeza makazi kwa upande wa zoni ya Pemba. Kwa hivyo 2022 2023 tunaingia zoni ya Unguja. Kwa hivyo tutaanzia kaskazini na kusini. Kaskazini itakuwa Mtoa Maji na Kiashange, na kusini itakuwa Muyuni na Kikungwi. Huko yatajengwa majengo makubwa ya ofisi na mahanga kwa ajili ya kukaa maafisa na askari. Lakini vile vile matarajio yetu kuendesha kozi mbalimbali za uongozi za askari na kozi mbalimbali za uongozi za maafisa. Kuna kozi ya kadeti, maafisa wanafunzi, lakini kuna kozi za uongozi wa platuni na uongozi wa kombania kwa maafisa, lakini vile vile kozi za senior NCO na kozi za junior NCOs na kozi za trade hizi ambazo tutaanza na level 2, level 1, master level. Hizo ni kozi za askari. Lengo ni kutanua uweledi mkubwa sana katika utendaji kazi wa kila siku kwa maafisa na askari wetu. Lakini vile vile matarajio yetu, tuna matarajio mengi sana, kwa sababu hata matarajio yetu vile vile kulingana na kutanuka kwa kikosi hiki sasa hivi na wataalamu wengi kuzidi, kwa maana hiyo ofisi zimekuwa ni chache sana. Ofisi ni chache. Ofisi moja inaweza pengine ikatumika pengine na maafisa au vitengo viwili tofauti. Kwa hivyo vile vile tayari tumeshaanza ujenzi hapo nje, mkitoka hapo mtaona kuna ujenzi mkubwa sana wa kutanua ofisi nyingine. Kwa hivyo malengo yetu kwamba tumalize mapema mwaka huu na tuongeze majengo mengine zaidi, kwa sababu pendipo mtu anapokuwa katika ofisi yake anakuwa comfortable, basi hata utendaji kwa kazi unakuwa mzuri sana.
Kuhusiana na ushiriki wa sekta ya michezo, Luteni Kanali Shamhuna anaelezea jinsi walivyopata mafanikio.
Na katika masuala ya mashindano ya michezo, hasa michezo, nasema michezo, timu yetu ya KVZ safari imedhamiria kabisa kuchukua ubingwa Zanzibar na kuweza kuwakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa. Hilo lengo hilo tunalo na tumejidhatiti katika hilo, na wachezaji na viongozi wote wanatambua hilo. Kwa hivyo cha msingi ni kushirikiana tu kwa maafisa na askari wote kwa pamoja kuweza kufanikisha kukamilisha yale malengo tuliojiwekea.
Leo tarehe 3 Januari 2022, chuo cha mafunzo tunakwenda kuweka historia moja kubwa sana. Tunakwenda kuweka historia kwa sababu tunakwenda kufungua jengo la kurekebisha tabia kwa wale wenzetu ambao wamekosea sheria huko uraiani. Tunaweka historia kwa sababu jengo hili ni kubwa sana, ambalo ni la kwanza kujengwa na serikali yetu hapa Zanzibar. Lakini pia tunaweka historia kwa sababu jengo hili linakidhi vigezo vyote vya haki za binadamu za kitaifa na kimataifa. Lakini pia tunajua kwamba mtu anapofanya makosa anawekwa kizuizini na baadhi ya haki zake zinakuwa zinaondoka, lakini bado haki za msingi za kibinadamu zinaendelea kuwepo hata kama uko kizuizini. Kwa hiyo jengo hili limeangalia haki zote za msingi za kibinadamu. Kwa hiyo hii ni historia kwetu, lakini historia kwa nchi yetu, na vile vile nchi yetu inakwenda kupata sifa kubwa sana kimataifa kwa kuwa na haki za binadamu magerezani. Kinaondosha aibu kubwa sana ambayo tulikuwa nayo muda mrefu ya kutumia mitondoo katika vyuo vya mafunzo. Jengo hili sasa mambo ya mitondoo hayapo, na tunatumia vyoo vya kisasa kabisa kwa wanafunzi na mahabusu wote watakaokuwa ndani humo.
Na kikosi chingine ni chuo cha mafunzo ambacho kina jukumu la ulinzi na usalama, Kutunza na kurekebisha tabia kwa wanafunzi waliokinzana na sheria na kutumikia vifungo vyao katika chuo cha mafunzo. Kamishna wa chuo cha mafunzo Hamis Bakari Hamis anaanza kwa kutolea ufafanuzi juu ya suala hilo.
Chuo cha mafunzo tuna majukumu makuu matatu. Kwanza, chuo cha mafunzo ni moja ya idara tano za Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ambayo imeanzishwa kwa sheria namba 1 ya mwaka 1980 ambayo ilifanyiwa marekebisho mwaka 2007. Kwa hiyo kutokana na sheria hiyo, majukumu yetu makuu sisi takriban ni matatu. La kwanza kabisa ni ulinzi na usalama wa nchi kama chombo cha ulinzi na usalama kama vile vyombo vingine, kwa sheria vyombo vingine.
Kamishna Bakari ameelezea kuwa katika urekebishaji wa tabia wanafunzi wamekuwa wakipatiwa elimu ya kazi za amali ili wasaidie wanafunzi hao mara wanapomaliza muda wao wa kutumikia chuo cha mafunzo.
Urekebishaji tunatakiwa tumbadilishe mtu yule ambaye amefanya makosa awe raia mwema, ili atakaporudi kwenye jamii asiwe tena mtenda makosa. Sasa hapo kuna mambo mengi ambayo tumeshayafanya. Kwanza, tumeweza kuboresha sana makazi ya hao wanafunzi. Chuo hiki mbali ya kwamba kitakuwa ni kikubwa na chenye kuchukua wanafunzi wengi, lakini pia kitakuwa kinakidhi haki zote zile za kibinadamu na yale matakwa ya kimagereza ya kimataifa, kwa sababu kuna matakwa fulani ya kimataifa ambayo nchi nyingi zimeridhia, zinataka magereza yafikie hivyo viwango. Tunalazimika, tuna wajibu wa kumrekebisha yule mtenda makosa, kumrekebisha kutoka kwenye tabia mbaya aliyoifanya au kosa alilofanya, ili awe raia mwema na atakapotoka sasa asirudie tena kufanya makosa yale yale. Kwa hiyo hapa tuna wajibu wa kumfundisha kazi za amali, na ndio tunachokifanya hapa. Kwa hiyo hapa tuna kazi, tunawafundisha kazi za amali, kwa mfano ushoni, tunafundisha ukulima, ufugaji, uchongaji, fundi gereji, kazi ndogo ndogo za mikono. Kwa hiyo kazi hizi tukishawafundisha na wakizielewa, watakapotoka tuna imani kabisa kwamba watakwenda kuanzisha miradi midogo midogo itakayowasaidia kimaisha na itawasaidia kimaisha, hali ambayo itaondoa katika yale makundi maovu ya kutenda makosa na kuweza kurudi tena gerezani. Katika kutekeleza hili, kuna mradi tumeuanzisha ndani ya vyuo vya mafunzo unaitwa Prison Education Program, kwa ufupi tunaita PEP. Programu hii inawasaidia wale ambao wameingia katika chuo cha mafunzo wakiwa hawajui kusoma, kuandika na kuhesabu. Kwa hii inawasaidia angalau kujua kusoma, kuandika na kuhesabu. Lakini imekwenda mbali kidogo sasa hivi mpaka tunafundisha na lugha za kigeni. Na watu wameingia hapa hawajui Kiingereza, sasa hivi wanaongea Kiingereza wastani, wanaongea Kifaransa, Kiarabu. Kwa hiyo hii imekuwa ni njia moja ya kusaidia kutoa elimu kwa watu ambao wanaingia chuo cha mafunzo wakiwa hawajui kusoma, angalau iwasaidie sasa watakapotoka waepukane na ile tunasema ujinga wa kutojua kusoma na kuandika na kuhesabu. Lakini pia hivi karibuni tumefanya mazungumzo na mkurugenzi wa Tume ya Madawa ya Kulevya Zanzibar. Yeye ana program ambayo anasema ya Kiswahili chake sio tuseme ile rehabilitation, wale ambao walikuwa wanatumia madawa ya kulevya sana, anawaweka kuwabadilisha tabia na kuwajenga katika jamii bora. Sasa na sisi tuna watu waliingia chuo cha mafunzo kama wanafunzi wakiwa na hali za utumiaji wa madawa ya kulevya. Kitendo cha kukaa ndani ya chuo cha mafunzo kwa miezi kadhaa au miaka, kwa sababu wanakuwa hawapati yale madawa wakiwa chuoni, wakitoka wanakuwa tayari wameshaondoka na ile hali ya nini ya kutotumia madawa ya kulevya. Lakini wengi wao hapo zamani wakitoka wakienda uraiani tena wanajikuta wanatumia tena wanarudi tena. Sasa tumezungumza na kamishna chuo cha kamishna madawa ya kulevya kwamba watu wa namna hii watakapokuwa wanatoka sasa, tutakuwa tunafanya mawasiliano na yeye, wale watu tunamkabidhi yeye. Kwa wanapotoka chuo cha mafunzo sasa wanakwenda kwenye ile rehabilitation, kwenye ile program, kwenye hiyo mpango ambao yeye anao, ili ina maana mtu huyu sasa ametoka kwenye chuo cha mafunzo, amepata mafunzo ya kazi za mali, na yeye atamfundisha tena kumtoa kwenye ile matumizi ya dawa ya kulevya. Tuna imani kabisa mpango huu utasaidia kuweka wale wote watenda makosa kwa raia wema.
Tunachukua upana wa mabega. Kisha
Katika masuala ya uzalishaji, chuo cha mafunzo kina mradi wa kiwanda cha ushoni kiliopo makao makuu ya Kilimani, lakini pia kimejiimarisha katika sekta ya kilimo.
Katika majukumu tuliokuwa na Mheshimiwa Rais, mojawapo lilikuwa ni kuongeza uzalishaji mali ili tuweze kujitegemea. Sasa katika kipengele hiki cha kuzalisha mali, hadi sasa chuo cha mafunzo tumeshafanya njia mbalimbali. Mojawapo ilikuwa ni kuboresha kiwanda chetu cha ushoni ambacho kwa sasa tunashona nguo zetu za jeshi, lakini pia tunachukua kazi mbalimbali za uraia. Lakini pia katika ushonaji huu, kiwanda chetu hiki kimekuwa ni kituo kimoja kikubwa sana cha kutoa elimu ya vitendo kwa wanafunzi mbalimbali, wakiwemo elimu watu wazima na watu wengine mbalimbali ambao wanasoma huko. Sasa imekuwa hapa ni kimbilio kubwa sana la wao kuja kupata kazi ile wanaita practical, kazi za mikono. Kwa hiyo tunafanya hivyo mbali ya kwamba tunazalisha, lakini pia tunatoa elimu kwa jamii nyingine. Lakini pia katika kwenda mbele katika kutafuta uzalishaji mali, kama nilivyotangulia kusema, tunazidi kupanua mashamba yetu ya miwa, lakini tumeunga mkono juhudi za hii kauli ya Mheshimiwa Rais uchumi wa bluu. Hivi ninavyoongea sasa hivi na sisi tumeshatengeneza boti letu la uvuvi, tumetengeneza kutumia rasilimali zetu wenyewe za ndani. Tumetumia miti tulionayo, tumetumia rasilimali zetu kwa nguvu zetu wenyewe, hatukutaka pesa kutoka serikalini. Katika kuunga mkono juhudi ya uchumi wa bluu, lakini pia katika kuongeza mapato ya idara yetu ya chuo cha mafunzo. Sasa kwenye kilimo kuna mambo mawili. Kuna ardhi ambayo ndio eneo la kilimo, lakini kuna miundombinu ya kilimo. Ardhi ipo ya kutosha. Bahati mbaya tulikuwa tunategemea sana kilimo cha mvua. Sasa tumegundua kwamba kilimo kile cha mvua hakitatupeleka mbele. Kwa sasa tumebadilika sasa. Tumeanza kuchimba visima. Tumeanza na kambi yetu ya Ubago, tumechimba kisima tayari kwa lengo la kuweka miundombinu ya umwagiliaji maji. Tunategemea tukipata kisima kule tutakwenda kwenye ulimaji wa mahindi ya kumwagilia ambayo tuna imani kabisa yatatutoa kwenye utegemezi wa chakula. Lakini pia tuna eneo kubwa tu ambalo lipo eneo la Machui. Eneo la Machui tumeanza pia kuchimba kisima. Bahati mbaya umeme haujafika eneo lile, lakini tayari tumeshapeleka maombi shirika la umeme Zanzibar ili watupelekee umeme kwa lengo lile lile la kupata miundombinu ya maji ili tuweze kufanya kilimo cha umwagiliaji. Lakini hivi tunavyoongea sasa tunaendelea na upanuzi wa kilimo cha miwa. Tumeshaongeza ekari 80 ambazo tunaendelea kuzipanda kwa sasa hivi. Kwa hiyo hizi ekari 80 na kabla tulikuwa nazo ekari 100, tunakwenda kuwa na ekari 180 ambazo tutapofanya mauzo ya miwa kwenye kiwanda chetu cha sukari, mapato yale yatapelekea kuondokana na tegemezi la serikali. Kwanza sisi tunapokea mialiko karibu yote ya wizara zote wanapotuomba kupeleka nguvu kazi katika maeneo ya usafi. Tumekuwa tunapeleka wanafunzi, lakini pia askari wanashiriki sehemu mbalimbali. Nadhani baadhi ya wakati mnaona njiani. Lakini pia kwenye maeneo yetu yaliyotuzunguka ambayo ni yako mjini kabisa, tumejaribu kuboresha kadri tunavyoweza. Ukipita njia barabara hii ya kutokea Maisara kwenda Migombani, kwa eneo la chuo cha mafunzo lote tumeboresha, tumeweka zile wanaita interlock kwa ajili ya kupendezesha ule mji. Kwa hiyo tunashirikiana, tunafanya sisi wenyewe kama chuo cha mafunzo, lakini pia tunashirikiana na taasisi zingine pale ambapo wanahitaji msaada wa namna hii. Sisi tunawajibika kutoa huduma za afya kwanza kwa wanafunzi wetu na rumande ambao wako ndani. Kwa hiyo lazima kila chuo cha mafunzo kinakuwa kinahitajika kuwa na zahanati mbili. Moja iwe ndani kabisa ndani ya chuo cha mafunzo kwa ajili ya kuwahudumia wanafunzi na wale rumande. Lakini pili, tuna chuo cha mafunzo, tuna hospitali ambayo inakuwa iko nje ya chuo cha mafunzo. Yaani nakusudia nje ya gereza, inakuwa nje ya gereza. Sasa hii nje ya gereza sasa inahudumia maafisa, askari, watumishi wa umma na raia wote ambao wanatuzunguka. Kwa hiyo hapa sasa sisi tunatoa huduma takriban katika jamii kama nne hivi: wanafunzi, rumande, askari, maafisa pamoja na raia wanaotuzunguka. Kwa hiyo tumekuwa tunasaidia sana jamii. Tunasaidia sana jamii, hospitali zetu zote, kwa makambi yetu yote ambayo tulionayo Unguja na Pemba.
Mikakati yote hiyo ya utekelezaji wa miradi kwa vikosi vya idara maalum za SMZ Ni kutekeleza agizo la serikali la kuvitaka kujitegemea kwa baadhi ya mahitaji.
Chuo cha Mafunzo kwanza tunajivunia mambo mengi, lakini mojawapo ni lile kubwa kabisa la kuweza kutekeleza maagizo yote ambayo tunapewa na serikali kuu. Hadi sasa hakuna jukumu ambalo tumepatiwa likatushinda. Kwa hiyo hili ni jambo moja la kujivunia sana. Lakini la pili, utendaji wetu umekuwa umeongezeka, morali ya askari iko juu, lakini pia askari wote wanaendelea kupata haki zao stahiki kabisa kadiri inavyotakiwa. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo tunaweza tukajivunia sana. Lakini kwa upande wa utendaji kazi, kama nilivyotangulia kusema hapo awali kwamba sisi tuna majukumu mawili.